Welcome, ladies and gentlemen. Today's news is not good at all. And before I start reacting, remember to subscribe, to like and share. Please remember to subscribe. Today's video is that IDDA ODINGA, the wife of late Honorable RAILA Amolo ODINGA, revealed the secret who killed RAILA Amolo ODINGA. Watch, then I will come for more reaction. Question is, who killed RAILA Amolo ODINGA? Watch, subscribe and like.
Tell you something small about RAILA ODINGA. Of course, you know I'm his wife. We've been married for 52 years. Most of you are here in the audience, I know, are younger than 52 years. And all those years, we've had our good times and we had our bad times. There are so many things that have been said, but generally, living, being RAILA's wife was great fun, and that's the best thing that has happened to me in my life. Now, we had four children together. The late Fidel ODINGA, who died in January of 2015, and then we have Rosemary, who I introduced here, and then there's Junior and Winnie, the last born. Now, he was very close to his family, and I think he was a great head of the family. Now, the head of the family is gone. All what we can do is to carry his legacy and try to live according to his dreams, the dreams that he had for the family. Out there, I know thousands, maybe I could say millions of Kenyans have sent their condolences. Some came personally, some sent messages, and for them, I'm most grateful. Then the foreign affairs, Kenyans and other people from outside Kenya. These are the people that whose greetings you have brought today, your condolences you brought today. We are most grateful. Now, to our ambassadors who are here from other countries, thank you very much for having opened the embassies so that people were able to condole with us. Now, there are still many things that have to be done. I was kind of surprised. We didn't expect RAILA to die at this time. It came to us as a surprise. And with it, another surprise that followed it was that he had asked if he could be buried within 72 hours. I don't know when he wrote this will of his to be buried at 72 hours, whether he wrote it in Kenya or somewhere else. But 72 hours is such a short time. You know Kenyan funerals, how they go. It was such a short time, and therefore things had to be rushed quickly. And for him, for us to beat that time, we are most grateful to the President, His Excellency William Samoei.
Okay, welcome ladies and gentlemen. This is MIKEANN'S K254. If it is the first time to view this video, remember to give this video a support of subscription. Please subscribe, like and share on this channel so that this channel can grow and to get new videos and reaction to our country Kenya and Africa at large. So, who killed RAILA Amolo ODINGA? That is the question. IDDA ODINGA, mke wa RAILA Amolo ODINGA, auliza maswali ambayo ni maswali ambayo ukiyaweza kuyachunguza vizuri kuna uzito fulani ndani mwake. Na maswali ambayo Ida ameuliza ya kwamba vipi RAILA Amolo ODINGA amekufa, then isemekane kwamba ameandika will aziko after 72 hours, and yet that is 3 days, and yet you can't write a will without mkeo kujua, your lawyer kujua, Na watu wako wa karibu kujua that will. Sijui kama unanipata, but ni kwa nini will iliandikwa and yet sisi hatukujua as a family? Ameuliza lawyer wa Raila Amolo Odinga, hata lawyer wa Raila Amolo Odinga hakuwa anajua kitu kama hicho. So ni nini hasa kiko mahali hapa? Ida Odinga amesema kwamba kuna kitu kilifanyika, na hicho kitu yule ambaye anajua ni mtu mmoja tu ambaye anaweza sema ukweli, who killed Raila Amolo Odinga. Na ukiangalia hivi majuzi Cleophas Malala, the writer of the goodest play in Kenya, ameandika play ambayo inakuja. Play is coming, by the way, let me tell you the truth. Play is coming and I'm doing the research. When I will get that research in good, I will react on that. Play is coming. The title of the play, Who Killed Agwambo. Sijui kama umeiona, sijui kama umesikia fununu kwenye mtandao, Who Killed Agwambo. And Agwambo, Raila Amolo Odinga, yeye ni alikuwa mtu mwingine maarufu sana sana, na alikuwa mtu ambaye ameponyoka vifo vya aina nyingi sana. Tukianza kurudi tu kwa awali, unaweza kumbuka ile ndege iliyokuwa imeua George Saitoti. Hiyo ndege Raila Amolo Odinga alisuppose kuwa ndani ya hiyo ndege, na hata akawakataza akina George Saitoti kwamba wasiende na hiyo ndege, bali waende na ndege nyingine, lakini kwa ajili ya kutokuelewa George Saitoti wakapanda hiyo ndege na wakaenda wakapatana na mauti yao. Lakini je, kwa sasa tunaambiwa kwamba hivi karibuni, miezi zimeisha kadhaa, hata mwaka hujakamilika, miezi zimeisha, wakasema kwamba Raila Amolo Odinga ameiaga dunia kwa magonjwa yasiyojulikana. By the way, amegonjeka tu hapa na hapa kidogo kidogo na akaaga dunia. So swali lipo, Ida Odinga anasema ya kwamba kuna kitu kimefichwa kwa kifo cha Raila Amolo Odinga, na kuna kitu ambacho hicho kitu ambacho kimefichwa ndicho anaenda kukifichua. Na ukiangalia vizuri, inasemekana kwamba William Samoei Ruto anataka kujiunga, anataka kusimama uongozi kwa mwaka 2027 na chama cha ODM, ambayo akiija akiwa anajipiga kifua akisema ya kwamba those are the founder of that chama, hao ndio founder wa hicho chama. Na sasa kama hao ndio founder and yet kuna mpasuko between group of Ruto and group of Babu Owino, let me say that group of William Ruto and group of Babu Owino. Na unaangalia huyu jinsi maneno yanazidi kuchacha, nafikiri Ida Odinga, mke wake marehemu, kuna siri nzito ambayo ako nayo, na hiyo siri nataka niwaambie for real. Kwanza before niendelee, subscribe. Subscribe so that we can proceed. Thank you for doing so. Kitu ambacho nataka niseme ni kwamba sasa tuko 2026. Mark your calendar. Tutakapofika 2027, ukweli na ukweli mchungu utakuwa umejulikana, na mengi yatakuwa yamejireveal, na mengi yatakuwa yako wazi. Na William Samoei Ruto, the president of Kenya, atabaki one man army. Watu watamtoroka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kile ambacho kimefanyika. Tumeona kwamba Cyrus Jirongo amekufa, akaleta maneno yakawa mengi hadi wakasemekana kwamba ziko na torch na mambo yakawa mengi zaidi yanasemekana, na hata tukawa hivi majuzi kuna Moses Wetangula akawa mdhaifu kidogo, uvumi ukawa unajieleza ya kwamba ni ile torch imeanza kufanya kazi, watu wakawa wanasema maneno mengi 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 mno, lakini nataka nikwambie hivi leo kwamba 2027 before ifike, mambo hapa katikati hapa, unaona hapa between hapa na hapa hivi, hii gap, kuna maneno mengi sana yanaenda kujitokeza, na hayo maneno ambayo yanaenda kujitokeza yanaenda kuweka uongozi wa William Samoei Ruto matatani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wote ambao walisimama na chama cha UDA wakapita, I want to tell you that this time round hawataweza kupewa kura at all, at all, at all, at all. Ni kwa nini? Ni kwa sababu uvumi unasemekana ya kwamba waliwachagua kisha wakawasaliti. Unaona? So if umenichagua mimi na niende nikusaliti, then nirudi tena unipe, I don't think if you can give me your vote. So that is the problem. Who killed Raila Amolo Odinga? That is the biggest story coming. Na hiyo story Ida Odinga jinsi ameanza kusema tu kuna kitu serikali inajua na haitaki kusema. Swali la kwanza ni kwa nini isemekane kwamba ziko after 72 hours? Ni kwa ama kitu ambacho kilikuwa kimemuua kingeweza kulipuka after 70, angeweza kukaishwa sana. Na ndio unaona kwamba tukianza tukuchambua, unaona kwamba mwili wake uliweza kubadilika na mwili ukaweza kubadilika kabisa within, na ni 3 days tu peke yake alipokufa India. Inasemekana kwamba alikufia India na akaletwa, hakulala hata huko, umeona, akaletwa. So kuletwa akazikwa after 72 hours, of which that inasemekana kwamba mwili ulikuwa umeanza kuharibika. How comes mwili uanze kuharibika with 7, 3 days and yet sisi watu wetu wanakufa wanamaliza hata mwezi wakiwa morgue na mwili hauharibiki? There is a hidden danger, hidden agenda iko na that agenda imeanza kuclick danger, umeona? So hiyo ndiyo tatizo kubwa sana ambalo linaweza sumbua nchi ya Kenya. Ukweli utakapotujulikana kwamba mtu aliweza kumwangamiza Raila Amolo Odinga for real, Kenya kutakuwa na ukweli ambao utaweza kujulikana zaidi na mengi yataweza kuchimbuka zaidi. So mimi sitakuchosha na mengi, but remember to subscribe, to like and to share on this video. May God bless you so much until we meet again in another video. If it is the first time to view, this is MIKEANN'S K254. Thank you for a great support.